Ewe Muislamu, ewe ndugu yangu unaitwa kwa jina lolote, wakati hautoshi kwa migogoro, kwa maana yoyote itakayokuwa. Natamani yafahamike maneno haya. Wewe kuwa unavyotaka, sisi hatuwezi kusema kwamba yule atakayekuwashia usiwe kuwa na sufi. Walillahi hamd, sisi tunajua kwa yakini na kwa kufahamu kwamba tasawuf ni manhaji ya usawa na safi, isipokuwa sisi tumeiharibu. Sisi nafsi zetu tunaojitegemeza nayo tumekosea katika mafungamano nayo. Na masalafi watakapokuwa wa kweli kwamba wataka manhaji ya salaf, wallahi ni manhaji kubwa, lakini tabia zao za khalifu, njia ya mafungamano yao na wengine ni kinyume. Kwa hivyo turudi sehemu tunaoshirikiana baina yetu sisi sote, tulete kitu tunachoshirikiana katika kuondosha kila ziada na upungufu. Na masala mengine muhimu na natamani wayafahamu watu, nayo ni amana naitoa katika shingo yangu na wapa nyinyi, kwamba kila mmoja katika zama zetu tukimsikia yamshirikisha Muislamu amwambia hii ni shirk ama huyu ni mushrik, nasema kwa yakini na mimi nina uhakika kwamba huyu yuwazungumza kiholela, kwa sababu ummat Muhammad wako mbali na shirk, hakuna shaka kwetu sisi. Na lazima wayasikie ndugu zetu. Sisi tukubali kwamba tuna kitu kingine kinaitwa kupindukia, sawa. Sisi tunakupindukia mara nyingine, twazidisha sisi sufia kwa mawali na makaburini na tufanya makosa, ni sawa, na yapatikana infialat, hii inaitwa kupindukia. Mambo fulani katika yale wanaotuzungumza nayo, kwa nini wainua kaburi, kwa nini wainamisha kaburi, mambo ya kuchinja, mambo ya nadhiri, haya huswahihishwa na Uislamu kwa ilmu na kwa kuongoza watu na kwa yaliyothubutu kutoka wanazuoni, mambo yameisha. Wala hatutaki yarefuke zaidi ya mwaka. Haya ambayo yana miaka 10 na miaka 15 wala matatizo hayakuisha, na kila mmoja akikua na mwingine hukua, sufi hukua, msalafi hukua, kila mmoja beba silaha yake kinyume na mwingine. Kwa ajili ya nani? Lazima itengenezwe kadhia. Kutengenezwa kadhia ni kwamba sisi ni lazima tuukate ugonjwa uliozikwa katika nyoyo, nao ni ugonjwa wa uchafu, na tupande katika kiwango cha sheria, na tujifunze ni kitu gani atakana kiondoshwe kutoka kwa tasawuf, ni nini tusahihishe. Na ni lazima yakubalike haya ndugu zangu sufia kwa moyo msafi, na vile vile masalafi ambao hawana fikra isipokuwa kushambulia. Ndugu yangu, si mambo ya kushambulia, wala wewe humwakilishi mtume wala maswahaba. Wewe wakilisha zama za petroli na zama za povu na zama za riba na zama za michezo na zama za kejeli, na mimi ni kama wewe. Kwa nini tumdanganye Mwenyezi Mungu na tumdanganye mtume wake? Hizi ndizo zama zetu, ziko wazi. Twamjua yule aliyoshika remote anayeharikisha Waislamu wote. Wamewaitia juu ya vichwa vyetu, wameita zama za ulama. Utakimbilia wapi? Hakuna aliyosema maneno ya kweli isipokuwa Mtume Muhammad. Asema ni wakati katika ulimwengu wa Kiislamu mfano wa tundu ya mjusi. Hii aulama ndio tundu ya mjusi. Mtume ameita tundu ya mjusi. Mtafuata kufuata mienendo yaliyokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia tundu ya mjusi mungaingia. Wakasema ya Rasulullah, ni Mayahudi na Manaswara. Akasema nini? Basi ni nani?